Ni kweli wako baadhi ya viongozi wakiwa madarakani huwa wanasahau lengo lililowapeleka madarakani, kwa sababu mimi natambua bila mwananchi mimi nisingekuwa mwenyekiti wa mtaa wa Mji Mwema. Kwa bosi wangu ni mwananchi wa mtaa wa Mji Mwema, kwa sababu mimi ni kiongozi kijana, nina future ya kufika mbali zaidi ya hapa nilipo. Ni lazima nimwonyeshe huyu mwananchi aliyeniamini na kunipa kula yake katika kumtendea mema au katika kutenda kazi iliyokuwa imenyooka katika mtaa wa Mji Mwema, ili kesho nitakapokuja nataka kugombea nafasi nyingine, basi aseme ule mwamba anatosha, kwa sababu tulimpa tu serikali ya mtaa aitufanyia mambo mazuri na mema. Ila yule mwenyekiti au kiongozi ambaye hana future, ni rahisi yeye kuingia madarakani na kulewa madaraka tu yale madogo kwake akiyaona ni makubwa, na akafanya vitu ambavyo viko kinyume na misingi ya maadili ya uongozi.
Sawa sawa. Basi nirudi hapa kwa mwenyekiti wa KGPC.
Inawezekana anatupa picha ya hali halisi ya maeneo yanakoishi yeye. Maana yake wakati mwingine tabia za familia unaweza ukaziangalia kwa aina ya watoto, utaanza kupata picha baba yukoje. Kwa hiyo kama wanasema hayo yanatoka moyoni na yako hivyo, pengine tunaweza kuanza kuona labda maeneo yake. Kwa hiyo inawezekana kuna ukweli, maana yake hata mwenyekiti aliyojibu pengine amejibu kwa nafsi yake. Wapo kweli ambao wanabadilika na wapo ambao hawabadiliki. Kwa kiwango gani hatuwezi kuwa tunaelewa, lakini awali nimesema haya masuala ya uongozi ni shirikishi. Inategemea na wanaoongozwa wanampa ushirikiano vipi yule anayewaongoza, kwa sababu katika jamii tunayoishi kuna maneno maneno kidogo ambayo inabidi mtu uwe umeyafuatilia kwa kina ili kutoingia katika mitego ya maneno ambayo yako sahihi na yasiyo sahihi. Mambo ya siasa za unaweza ukasema za hovyo au ambazo si za kistaarabu, ambazo hazilengi kwenye maendeleo, zimetawala katika maeneo yetu kabla, wakati na baada ya chaguzi. Wale ambao hawajakubali matokeo, kuna wakati wanakwamisha jitihada za maendeleo kwa makusudi tu ili kumfelisha yule mtu na wapate cha kumsema. Lakini unapomfelisha yule mtu ili upate cha kumsema, mwisho wa siku madhara ni kwa wote. Yaani mko kwenye boti moja, ukitoboa mtumbwi mnazama wote, sio yule mtu ambaye ana. Kwa hiyo ili wakilijua wananchi wanapaswa kuelewa kwamba wameridhika, hawajaridhika. Kwenye maisha sio kila unachoridhika ndio lazima kiwe, hapana. Unaweza usiridhike lakini ukaunga mkono kama kile kitu kinakwenda kuwa vizuri. Hauridhiki na mwenyekiti kwa sababu unazozijua, lakini ndiye ameshapita. Mpe ushirikiano ili yale maendeleo yaje. Sasa ukimkwamisha alafu baadaye unaanza kujivuna kwamba mwenyekiti haukufanya, hatukutaki. Ehe, miaka 5 imepita, vijiji A vimepata zahanati 2. Nyie hamna kwa sababu mliamua kutengeneza siasa za hovyo zisio za kistaarabu na mmekosa vitu. Sasa si ni hasara kwenu? Wakati vijiji ambavyo waliamua kutengeneza siasa za ushirikiano licha ya tofauti za imani zao za kisiasa, lakini wakasema hapana, kila chama wakati wa kampeni kilikuwa kinahubiri kuhusu maendeleo. Hakuna chama kilichosema nichagueni ili silete maendeleo. Sasa kama kweli nia iko hivyo, aidha uwe umeridhika na matokeo au hujaridhika na matokeo, kwa sababu nia ni maendeleo. Sasa mnapaswa kuungana kwamba sawa, sikuridhika, pengine labda mchakato wa uchaguzi ulivyokuwa sawa, tunakubali. Au mgombea fulani mimi simpendi labda kwa sababu sio wa chama changu au ni mweusi au ni mweupe, sawa, tunakubali. Lakini baada ya hapo toa ushirikiano ili yale maendeleo mliokuwa mnayahubiri kweli yapatikane kwa pamoja. Nimesema kama hakuna mikutano, kuna asilimia kubwa ya mkwamo wa kiuchumi na kimaendeleo kwa ujumla katika maeneo yenu, ile tu kukosa mikutano, kwa sababu kuna vitu tulikuwa mnaenda mkavipitishe ili viende mbele. Mnapokuwa hamjakutana basi sasa eti kwa sababu tu mtu ana taratibu zao. Kwa hiyo hawa wote ambao wanasema pengine tabia za viongozi wao wanabadilika mara baada ya kuchaguana, waangalie pia ni kwa nini zinabadilika. Je, shida ni wao zinazobadilika au shida chanzo ni hao hao waliowachagua? Wakati mwingine fedha, rushwa na kuna mazingira mbalimbali. Wakati mwingine wanadhani mwenyekiti wa kijiji au wa kata wa mtaa sio binadamu. Ni binadamu, kuna vitu ambavyo watakosea kidogo kwa bahati mbaya, lakini visihesabiki kama ndio fimbo ya kumuondoa kwenye mstari wa maendeleo.
Serikali yetu iko kazini na inafanya kazi vizuri.
Na viongozi kwa upande wao wanafanya vile wawezavyo. Shida inakuja kwetu sisi wananchi. Wanapita jioni wanatangaza mkutano serikali ya kijiji kesho saa 9 au saa 10 jioni. Jukumu lako wewe mwananchi kujitafakari na kujiuliza, mimi ni wajibu wangu kwenda kusikiliza mkutano au sio wajibu wangu? Kwa hiyo ukishawaza tu hilo inakuwa ni jukumu lako sasa wewe. Mwenyekiti hawezi akapita akakunyanyua, sasa nyanyuka twende. Lakini mimi kama mwananchi, na mimi huwa nahudhuria mikutano. Sasa sijajua ni kwa elimu niliyopata au ni kuelewa umuhimu wa maendeleo au viongozi wangu, huwa nimekuwa na tabia ya kuhudhuria mikutano. Kwa hiyo labda mimi maoni yangu kwa wasikilizaji na wananchi wenzangu, tunaposikia wito wa kwenda kusikiliza mikutano hii ya serikali ya mitaa, serikali za vijiji, jamani, hima hima, twendeni tukasikilize. Pale ndo tunapata changamoto na kutatua kero zetu za maendeleo. Nini tumekwama, nini kinahitajika. Kwa hiyo mwananchi, unapokwenda kusikiliza mkutano ule, utajua katika mtaa wako maendeleo gani yamefanyika na deni ni lipi tunaidai serikali yetu.